Crazy Rocket now available on PMBet.
Mohamed Muya, karibu sana na zungumza na wanahabari na wanababati na Watanzania wote kwa ujumla ambao wanatutazama hivi sasa, tueleze namna ambavyo umejiandaa ama umekiandaa kikosi chako kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans.
Asante sana. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kusafiri salama mpaka sasa hivi tumekuja, tuko tumekaa hapa tunaongea na watu katika TP. Jambo la pili, tutawashukuru viongozi wetu wote ambao wanatuwezesha sisi walimu na sisi tunawezesha wachezaji. Napenda vile vile kuwashukuru kama nilivyosema watu wa Babati kwa support wanaotugaia, bila kuwasahau wafadhili wa timu yetu. Lakini pia vile vile napenda kuwapongeza wachezaji wangu kwa jinsi ambavyo wamekuwa wasikivu, wanavyojituma katika ligi hii ngumu na mpaka nafasi tulipo sasa hivi ni jitihada za pamoja sisi technical bench pamoja na wachezaji. Tulimaliza mechi yetu dhidi ya Namungo, hatukufanya vizuri pale nyumbani, lakini tulikaa tukafanya recover na siku jana tukasafiri kufika hapa, tuliingia alfajiri, jioni tukatoa uchovu kwa mazoezi kidogo mepesi mepesi, na leo tunakwenda kufanya mazoezi ya mwisho kujiandaa kuikabili Yanga. Tunaiheshimu Yanga, ni timu nzuri, ni katika timu kubwa katika nchi ambazo zimekuwa na mwendelezo mzuri, zimesajili vizuri wachezaji wao pamoja na benchi lao ni quality ya juu kulinganisha na sisi jinsi tulivyo. Lakini nafasi hii tunaitumia kama sisi wa daraja la kati, ni nafasi yetu sasa ya kuonyesha na sisi tunakuwa kiasi gani. Tunapokwenda kumkabili opponent, unaangalia strength yake na weakness yake. Kwa hiyo tumeiangalia Yanga, tunawaheshimu kwa jinsi walivyo, tumetumia nafasi yetu kuwapa wachezaji mbinu za kuikabili Yanga. Kwa hiyo ninachoombea wachezaji wangu, Mwenyezi Mungu awaamshe salama kesho, wawe na vichwa vizuri, waweze kujituma kuzingatia mbinu, kwa sababu kuna tekniki ambayo akiitumia mchezaji mmoja mmoja, lakini inapokwenda kuwa na opponent inakuwa ni skill. Sasa skill katika department kama watazifanya vizuri, department kuunganisha na department, tukacheza katika timu, teamwork ikiwa nzuri, wachezaji wote wakajaribu kuzingatia maelekezo tuliokugaia, nadhani tutakwenda kutoa mchezo mzuri ambao utakuwa ni burudani kwa wapenzi wetu wa Babati na Watanzania wote ambao wanaangalia mpira wa kesho. Lakini pia tutakwenda kumpa Yanga upinzani mzuri, ikiwezekana na sisi tupate matokeo.
Sawa, maswali kwa mwalimu, maswali yote tuulize upande wa